Asante sana kwako wewe ambaye unaendelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu. Kama nilivyokuambia, Sam Nko, that's my good name. Behind the camera ni Mapro So. E bana, wewe cha kufanya ni kutufuatilia tu moja kwa moja kuendelea kupata updates kila siku kama tunavyokuambia, na kunifuata kwenye Instagram page yangu ambayo ni samunko_tz, yani Sam alafu Nko ya double NKO. Unakuwa unapata updates kwa kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Jana tarehe 27 ni siku ambayo haitaka isaulike kwa mwanadada Amber Rutty ambaye alikuwa ameshikiliwa kwenye kifungo kwa kukosa mdhamana. Sasa jana kuna mchungaji wa kanisa la Emmaus ambaye alijitokeza kumwekea mdhamana yule mwanadada kwa kosa ambalo alikuwa anashikiliwa nalo la kufanya mapenzi kinyume na maumbile na kuziachia zile videos zikawa zina trend sana kwenye mitandao. Eh bana, leo kwenye The Street niko mitaa fulani ya CCM, niko na wazee. Kuna mastori ambayo tungependa kushare. Hivi wewe kwa story kama hizo ambazo Amber Rutty alizifanya au vitu kama hivyo, huyu mchungaji wa kanisa la Emmaus kuamua kwenda kumwekea yule dada mzamana, hivi inahusiana nini na masuala ya dini?
Haihusiani kabisa na hicho kitu yani.
Okay, kwa mchungaji amekosea kumwekea mzamana.
Yeah.
Kwa nini unadhani?
Da pale mambo kama yale ina maana hayahusiani kabisa na mambo ya kidini kwa sababu yani mambo ya kizinaa yani zaidi yani.
Okay. Anyways, huyu dada kuwekewa mzamana na mchungaji, unadhani kwamba mchungaji ameonyesha kwamba ana entertain vile vitu?
Kwa sababu yeye ni mchungaji kwa watu wote. Ndio maana kama yeye sio mwanasheria au sio mwana kampeni. Yeye ndo akajiingiza, sababu yeye ni mchungaji, ndio maana akaenda kumwekea mzamana.
Hivi ingekuwa ndio mchungaji afu Amber Rutty ameshikiliwa kwa kosa la kufanya mapenzi kinyume na maumbile na kurusha zile video kwenye mtandao, wewe ungemwekea mzamana?
Ishu kama hiyo hapo ndugu yangu mimi hamna kila kitu, siwezi hata kutimba. Maana hata Biblia pia inasema watu kama wale yani hawana hata ile kwamba unafuu. Unakumbuka enzi za Sodoma na Gomora, wale watu waliamuka kuanza kupigana nyuma. Hiyo issue ndio ilisababisha mpaka ile nchi inani chomwe moto. Kwa nini mimi ninyanyue hapa miguu yangu na kwenda kumwekea zamana? Maana yule yani yuko kinyume kabisa. Alafu utakutambue kitu kimoja. Kwa hii dunia tunayoishi sasa hivi, unaweza ukasikia kwamba yule ni mchungaji, kumbe pengine ni mfanyabiashara. Unaona? Kwa hiyo kama alichukua jukumu la kwenda kumwekea Amber Rutty mzamana, huwezi kujua nyuma ya pazia kuna nini. Kwa hiyo ni yeye na mambo yake, lakini kimambo ya kidini, hiyo issue wala haikamati kabisa yani mwanangu.
Huwa tuombe mambo mabaya kama hayo yaje kwenye familia. Kwa mfano imetokea tu imekuja binti yako au binti labda wa dada yako au wanani amekuta wanafanya vitu kama hivyo na ni damu yako, wewe unaachaje kumwekea?
Kulingana na kosa lenyewe lilivyo, naweza nikamwekea mzamana. Na mchungaji labda yeye ameona utaratibu wa kwenda kumwekea mzamana, utaratibu ulivyo, labda yeye ameona hivi, labda hao wamesingiziwa. So unajua mambo ya mtandao.
Kama ni ndugu yangu amefanya vitu kama hivyo, mimi ni kama kwa maamuzi yangu, lakini mimi singeweza kwa sababu labda kama mchongo wa mtandao, lakini kama yeye mwenyewe kaamua, singeweza kumwekea dhamana.
Kwa nini sasa usifanye?
Ina maana kufikia hatua ya kutupia picha ya hivyo wakati anajua kabisa kwamba hiyo ni nyuma na kisheria. Sitaweza.
Kwa upande wangu mimi siwezi kumwekea dhamana.
Wewe watu kama hao, kama ambao wana maamuzi kama ya mchungaji, wewe ushauri wako juu yao ni?
Unajua kwa dunia ambayo tumefikia sasa hivi, mambo kama yale pale mtu akiamua kufanya afanye kimpango wake, lakini watambue kwamba hiyo issue kijamii haistahili. Maana kuna watoto wadogo yale mambo yanapotrend kwenye mitandao wanaona. Kwa hiyo ina maana wanatuharibia. Muda mwingine kama ikibidi watu kama hawa ni risasi, wasio wanatusumbua. Maana huo ni usumbufu. Yaani mtu anafanya mambo ya kiajabu ajabu. Unamaanisha nini ndani ya jamii?
Mchungaji kumwekea mzamana kakosea au kafanya kitu ambacho kilitakiwa kufanyika?
Kakosea kabisa.
Kwa nini kakosea?
Kakosea maana amekiuka. Yes. Yeah.
Kwa nini ushauri wako juu ya watu kama hao wenye roho za huruma?
Mchungaji amefanya makosa sana yani. Ndio maana alizidi kwamba alipomwekea dhamana aendelee kuwa kuyafanya hayo mambo, kumbe nikifanya hivi nitawekewa dhamana.
Mimi kwa mawazo yangu naona amekosea. Kwa sababu mtu kama huyo Amber Rutty na yeye ni mtu maarufu, haitakiwi kufanya hivyo.
Sasa mchungaji kaenda kumwekea mzamana, labda ni huruma au kaona maono.
Inawezekana labda mayo vitendo kama hivyo na yeye anaunga mkono. Kwa sababu mchungaji kama huyo kioo cha jamii tena afanye mambo kama hayo.
Inakuwa sio fair.
Hebu hivi vaa uhalisia, wewe ungekuwa ndo huyo mchungaji wa kanisa la Emmaus, alafu unakutana na mwanadada ambaye ametupia picha za aina ile kwenye mitandao, amekamatwa, wewe ungeenda kumwekea mzamana?
Singeweza kwenda kumwekea mzamana kabisa hata mara moja.
Alafu unaonekana mkorofi sana.
Hapana, ndio asili yangu ilivyo.
Kwa nini
Siwezi kufanya hivyo kwa sababu ya tukio aliloweza kuona pale mbele. Ndio.
kitu ambacho ungefanya wewe kumsaidia Amber Ruty ungefanyaje?
Singeweza kutoa msaada wowote sehemu yoyote kwa sababu ya tukio hilo nililokuambia kwambia. Ndio.
So wewe una comment nini juu ya hicho alichokifanya mchungaji? Wewe ukipata muda wa kukutana kuongea naye na kupiga naye story, wewe mchungaji kitu cha kwanza utamwambia nini?
Tamshauri aache kuwa anatoa mizamana kwenye kazi kama hiyo. Ndio.
Sasa labda yeye kawaza tu kwamba ni kitu cha ni anatenda hisani, anatenda wema kama kazi yake inavyomruhusu. Sasa wewe unaonaje kwamba ni mbaya?
Kwa sababu yule mchungaji ni kioo cha jamii. Na uwezo ukaondoka kwenda kufanya mzamana katika tatizo kama hilo wakati wewe mwenyewe umesikia hata kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo hata wewe inabidi tu ungesimuka au ungeupata maumivu sana kwamba kwa nini binadamu anaendelea kufanya neno kama ukasimama kama mchungaji ukajaribu hata kukemea maovu kama hayo.
Hivi huyu mchungaji amefanya kile ambacho alipaswa kufanya, wamezingua
Kwa upande mwingine unaweza ukasema yupo sawa, kwa sababu ile kitu kwanza ukifuatilia sana ina mzunguko mrefu, ina mambo mengi kwanza, unaona, inaonekana ni kama kwanza, kwa upande mwingine inaonekana alionewa Amber Ruty, sawa. Wengine babake mzazi alivyojitokeza ikaonekana yule dada ni ana matatizo ya ana ugonjwa, unaona, ana matatizo mengi.
wa akili.
Hapana, sio ugonjwa wa akili, wa kiutu uzima.
Ugonjwa wetu ule
Ugonjwa wetu wa kisasa. Kwa hiyo kwa mchungaji kujitolea kumsaidia yule dada, kumtolea mzamana, kwa hiyo sidhani kama kazingua. Ni swala la kawaida tu. Kwa hiyo kwa upande wangu sipingani na hilo. Nahisi ni kama yupo sawa.
inahusishwa na ugonjwa au labda kuchanganyikiwa kulingana na matatizo ambayo yanamuandama. Kama unakumbuka, una kumbukumbu, kabla hajafanya issue ambayo imetrend juzi, aliwashai kufanya na mabantu kwenye kitanda kimoja, akafanya na mabantu akiwepo Mu na mwenzake nani huyu wa mabantu huyu, walikuwa wawili alafu mwanamke mmoja. Kwa hiyo ilionekana ni kama issue ambazo wamezoea. Sasa kuna watu ambao wanazungumza labda kwamba mchungaji kufanya vile ndo amemruhusu au ameona kwamba huyu dada akafanya vizuri, mchungaji amekuwa entertained na issue ambazo amefanya Amber Ruty. Sasa wewe iweje unasema kwamba hajazingua wakati sio mara yake ya kwanza?
Mchungaji hajazingua, unajua kwa nini? Kwa issue ya mabantu. Kwanza kabisa issue ya mabantu kwa hali ya sasa hivi kimziki ilionekana ni kiki ya wale washikaji, wale mabantu. Kwa upande mwingine ile pale sidhani kama ilikuwa serious kama hii hapa ambayo ilikuja live kabisa, hata mtoto haruhusiwi, yani chini ya miaka 18 aangalie. Unaona? Kwa hiyo ile ya mabantu kwanza kabisa haikuwa serious. Ilionekana ni video fulani wapo kitandani, nyimbo, hata kwenye baadhi ya nyimbo za wasanii zinazotoka sini kama zile pale zipo. Wanaosema mchungaji kazingua ni kawaida kwa kila mtu, lakini hawapo sahihi kwa upande wangu mimi binafsi. Hawapo sahihi. Yule mchungaji yupo sawa, kwa upande wangu hajazingua. Kwa wanaosema mchungaji kazingua, yani kwa upande wangu mimi hawapo sahihi, wanakosea sana.
Sam Nko, that's my good name, ambaye anasukuma mchongo kwenda mbele behind the camera, namzungumzia MA Pro, Ma Pro So. Endelea kutufuatilia kupata updates kwa kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea town hapa. Thank you for watching.
Usisahau kusubscribe, like na comment.